Sahii wanasema Porto itatupiga, ilitupiga kwao. What do you think?
You people should know how football is played. Kama Arsenal itapiga Porto 5-0 or more than 5, Arteta afutwe job.
Who do you think should start kwa hiyo game? Kwanza Gabriel Jesus asikue kwa hiyo game.
So kitu ya kwanza, Arteta should not change a winning lineup. So kwanza ile game yenye tulicheza na Porto, Martinelli alikuwa amepotea. Now kwa midfield, I would change the midfield kidogo. Although we've said we should not change a winning team, so I would bring in Partey in case, in the event that Zinchenko is in the lineup. Zinchenko and Partey at the midfield, perfect duo. So I would start Partey over Jorginho, Rice and Rice number 8, and then our midfield maestro, the Premier League Messi, the skipper, our captain, Captain Norway, number 10.
The skipper.
So in case of subs, naweza toa Partey, niweke Jorginho, nitoe Zinchenko, I mean Kiwior, nilete Zinchenko, nitoe White, nilete Tomiyasu.
Unajua sasa hii timu yetu ni mbaya. The only person that has not scored in our squad is the goalkeeper and Arteta.
And that's what we say in the next match, David Raya inafaa apewe penalty.
Apewe.
Tukipata tu penalty, kuja kuja kuja.
Emirates.
Porto, wacha nikwambie, everywhere we are going, stadiums are empty.
Hey, are empty.
Fans are going at half time.
Yeah.
Mafans wanaenda half time. So nyinyi sijui mtatoka London muende wapi Portugal saa 2 usiku London. Na hizo ndege haziendi hiyo masaa.
Hello guys, karibuni tena. This is Bigsports Africa, still your number one online football channel in Africa right now, and I am still your host, Assassin Ibra. Leo niko kwa studio na football analyst, wacha tuambie majina kirasmi.
What's up, people? This is Official My 7. Welcome to Arsenal Talk, and today we are talking about the Champions League.
Big Maze.
Chelsea kaa kando, Man U ilimaliza number 4 kwa team Copenhagen. Kaeni kando. I don't want to see anybody in the comment section if you're not playing in the Champions League.
Hii UCL ni ngumu.
Chelsea na Man U mkae kando.
Liverpool pia wako, lakini tutawasamea kidogo.
Liverpool we can talk because they are still competing pale kwa UEFA Europa League, vitu kama hizo.
There's something. Yeah.
At least tunaweza kuwa na conversation kidogo kwa sababu they are traveling in Europe.
Oh, yeah.
Lakini kuna watu hata mtu anafungwa bao karibu 20. Bao 20 kwa group yenye kona Copenhagen.
Group stage.
Group stage.
Anyway, tuko na Porto.
Galatasaray na kupiga.
Sahii wanasema Porto itatupiga, ilitupiga kwao. What do you think?
Bwana, you people should know how football is played.
How it is handled? The Arteta football.
Penye unaona I would linganisha this Porto thing with ile ya Chelsea. Hata sasa Middlesbrough imepiga Chelsea, everybody is celebrating.
Yeah, true.
Kila mtu anasema Chelsea imeenda home, walienda mpaka final.
Six. Yeah, it went to, yeah, until they went to 2, 2, 2.
Walienda mpaka final Carabao Cup.
Yeah, I remember, yeah.
Eh?
Yeah.
So Middlesbrough venye ilipiga Chelsea, mafans wa Man U walianza kupayuka juu walishatolewa. Wanaenda wakikojolea watu kwa barabara ati juu Middlesbrough imepiga Chelsea.
Yeah.
That's what going to happen to Porto. Porto tunapatana nao Tuesday, tunamalizana na wao, tunawapiga wanaenda nje. Na ile makosa walifanya. Sijui kama uliona kwa dressing room walienda kuvuta masigara wakidance ati juu wamepiga Arsenal.
Wamepiga Arsenal.
They should ask what happened to Lens. Lens walifanya pia ufala.
The same thing.
Wakaenda kudance kwa dressing room ati celebrating as if,
And in fact, Lens was 2-0, I remember.
yeah.
Wakakuja tukawapiga sijui ni 4 ama ni 6 ama ni 5.
Ilikuwa 6-6 nil.
Hey. So Porto, they should expect something.
Bana Porto, if you kama Arsenal itapiga Porto 5-0 or more than 5, Arteta afutwe job.
Who do you think should start kwa hiyo game? Kwanza Gabriel Jesus asikue kwa hiyo game.
So kitu ya kwanza, Arteta should not change a winning lineup. So kwanza ile game yenye tulicheza na Porto, Martinelli alikuwa amepotea.
Sana.
Kwa sababu pale walikuwa na a very pacey fullback.
I think tulianza na Martinelli, Trossard and Bukayo Saka.
So as much as we want Martinelli to be there, but you should also angalie a better way, a way at a new tactic to deal with those fullbacks because wanakimbia sana.
Yeah. Sana kina Pepe.
So kwa sababu alikuwa anakaa sana kwa flank. So anangoja tu ball kwa flank zikikuja, achukui ball, hakuna mahali anaenda. So I think now hiyo game inafaa we should play right from the middle. Odegaard should take the charge. Bukayo Saka akiwa huku, Martinelli akiwa huku, Havertz akiwa huku, na ikikataa sana.
Na sasa uko na imani na Havertz?
Now
Eh?
huyo sasa tunamchange jina. Havertz ni ya Chelsea. Tunaanza kumuita Kai.
King Kai.
King Kai.
King Kai.
Yes.
Jamaa amefunga mabao 4 games 4. Na kwa UCL I think amesema he wants to prove to Arsenal fans what he did to Chelsea fans, kutuletea bao ya ushindi.
And those Chelsea fans are so ungrateful.
Why?
Bana, huyu player aliwaletea Champions League akiwa pekee, alifunga bao ya kipekee akawaletea Champions League.
UCL.
Sasa hii wana brag ati flop flop flop.
You should at least be grateful he played for your team, mkamharibu. Now Arteta is trying to rebuild him and bring out the best Kai Havertz that we knew from Leverkusen.
And we are seeing it.
And we actually seen it. Tunaiona.
So we are going to invite Porto, wanakuja Emirates, and this is one game that everybody is waiting for. Hata na nimesikia, nimepata tu fununu, even Real Madrid TV will be showing that game.
Kila mtu, hata nimesikia hata KBC wataonyesha.
Kwa sababu so many people are really expecting tutoke.
It's huge. Ni kubwa.
Lakini sasa tutatokea wapi?
It's huge.
Kwanza angalia sahi hatuna striker.
It's huge.
Mabao ni mingi. Maze, we don't have a striker, but we are scoring so many goals and we just want to tunataka tufanye mazoezi ya Porto na Brentford kwanza. But kwa hii game ya Porto, umesema we don't change our winning squad.
So you don't change, haufai kuchange squad yenye ina win. So in case Martinelli atakuwa amerudi, because I felt Arteta ni kama anacheza tu mind game huyu kijana asiende internationals.
Anataka kumpumzisha. Yeah, true.
Of which pia kwenda international season ikiwa mahali kama venye iko saa hii, that's a big risk.
Mbaya sana. Because uliona Bukayo Saka alitolewa, Martinelli akatolewa, and they are our key players.
Martinelli akatolewa. So I felt in case Martinelli hatakuwa, I would play Jesus that number, number 11. And then Havertz should stay up top, number 9.
King Kai.
King Kai.
Hey, huyo ni King Kai.
Tumesema tuna change jina. Havertz ni ya Chelsea.
King Kai.
We call him King Kai. So King Kai acheze as a target man because of winning the duels, headers and all that.
Akwe our striker.
And then Saka maintain number yake. Now kwa midfield, I would change the midfield kidogo. Although we've said we should not change a winning team. So I would bring in Partey in case, in the event that Zinchenko is in the lineup.
Yeah. Oh, only if Zinchenko is in the lineup.
If only if Zinchenko is in the lineup, because Zinchenko and Partey are the midfield perfect duo. Doing wanafanya kazi poa sana. Now, in case Partey akuwe fit, and I would love Partey to start because Partey makes us play better. I actually had a commentator when we were playing, Partey makes Arsenal look like they are training.
Yeah, we are just in the training session.
Ni kama tuko kwa training session because Partey is press resistant, good passes, defending ako poa, unaona?
Mazoezi tu kidogo.
So I would start Partey over Jorginho, Rice and Rice number 8, and then our midfield maestro, the Premier League Messi, the skipper, our captain, Captain Norway, number 10.
The skipper. Yeah. Talking about Declan Rice. I think Declan Rice is good with the ball recovery. Amekuwa kutusaidia sana with the ball recovery.
So you know number 8, our number 8 is a box-to-box midfielder, if I'm not wrong.
Yeah.
So you should be running from your box to the other box. So ball recovery, winning the duels, good passes, and I think Rice as a 8 is a better player.
Bringing yeah.
Although he's actually good at 6, but he's best at 8.
And then your defense umesema in case kutakuwa na Zinchenko.
So I would start Zinchenko. I know some of these people are against that, but Zinchenko makes us play better when he's inverting into the midfield.
You know, some of them wanasemanga Zinchenko is bad or poor because he fails to come back.
So defensively, I would agree with that. Zinchenko hakuwagi poa kudefend. Unaona? So, but now we should look at now the bigger picture.
Yeah.
He makes us play better. Of which pia Kiwior pia amekuwa akicheza poa sana.
World class.
Mi hata sijui, sasa sijui hapo nyuma nitaanzisha nani niwache nani.
Hey. Lakini Saliba na Gabriel lazima.
Hao ni lazima.
Those are our two main people.
Hao Rolls Royce na Bugatti.
Rolls Royce. Big Gabi.
Big Gabi.
Hey.
Hao lazima waanze game. And then huko juu Ben White.
Ben White sasa pia amekuwa mbaya.
So Ben White na huko chini I would start nani? Kiwior acha acheze.
Kiora cheza.
Acha Ben White invert kwa midfield. Venye tu tumekuwa tukicheza, acha tu ikae hivyo. So in case of subs naweza toa Partey niweke Jorginho, nitoe Zinchenko, I mean Kiwior, nilete Zinchenko, nitoe White nilete Tomiyasu, nitoe Saka niweke Fabio Vieira.
Kiora. Tomiyasu.
Unajua pia Fabio Vieira anataka kuchoma shule.
Sasa
Si alitoka huko Porto? Inafaa kuja achome shule pia.
anataka kuchoma shule.
Yeah. So I think that lineup is winning 5-0.
And it's a big game, big expectation, everything.
And actually that now we are creating that night in Emirates, that night in London. So watu watakuwa wanakumbuka that night in London that changed Change the whole picture of Arsenal winning the Champions League. Kwa sababu ukiangalia watu, they are saying now, oh, Porto washakula, Porto washakula Arsenal.
And we are going to
Now if we make a statement win, We are making a statement win with Porto, and that is going to scare even Madrid.
And we are going to make it. Yeah. And the expectation to talking about Madrid. Unataka tukutane na hii Madrid semis ama finali?
Wacha tupate nao finali, tulipishe. This season ni ya kurevenge.
Ma revenge tu.
If you've ever done us bad, be it 1921, this is a season for revenging. So I would like in the quarterfinals we meet either Bayern or Barcelona. In the semis we meet some other team there.
Man City. I want Man City in the semis.
And then whoever comes, we are going to smash them down. And then we meet in the final, London, Wembley. You know Wembley is our home.
We've not lost anything at Wembley.
You know Wembley is our home.
Ai.
Wembley is another name of Emirates.
But yani, hey, Arsenal, lakini Arsenal naye sasa inapiga ball.
You should stop playing, bana.
Lakini sasa Arsenal sasa we are good.
Tunaguza.
Tunakaguza.
So the fact that tunakaguza, watu hawataki kukubali.
Eh?
Unaona? Hawataki kukubali tunaguza ball.
Ball inatoka kutoka kwa goalkeeper imefika mpaka kwa striker. Kwani tuko peke yetu kwa uwanja?
Watu hawataki kukubali tunaguza ball.
And what happened to us against Porto? Unajua hiyo story ya Porto. What do you think was wrong?
So unaona pale kwa Porto,
What do you think was wrong?
they got our tactics right and they made sure we don't get into the box. And if we get into the box, we're not going even to have a shot of target.
Yeah. No, yeah.
Even not even on target. So tuli struggle sana na ile game. And one thing I would like to see Martinelli be more aggressive. Martinelli alishindwa kuenda kabisa. Bukayo Saka tried, but it was not enough. And then now that time our target man was not on duty that day. So now I hope everyone turns up that day, comes to work and work like there's no tomorrow. And actually, because after that game we're having a 19 days off.
And again, just yeah.
So everybody should play as if, yeah, everybody should play as if his life depends on Porto.
Hata kama ni injury. We want it. True. And just to add on you, I think also Porto walitushindia kwa mafans. They had it from the start. Their fans were there and they wanted to make sure they frustrate our players. And I think it worked. But this time they are coming at Emirates.
Na Porto, wacha nikwambie, everywhere we are going, stadiums are empty.
Hey, are empty.
Fans are going at half time.
Yeah?
Mafans wanaenda half time. So nyinyi sijui mtatoka London muende wapi Portugal saa 2 usiku London. Na hizo ndege haziendi hiyo masaa.
So, tuna expect goals kutoka kwa nani, man? Unajua sahi Arsenal, man, anybody is scoring. Hata Mikel Arteta anaweza rusha ball na iingie.
So tuna expect a Starboy atakuwa kwa score list. And then one of the defenders pia will score. That's Big Gabi.
Yeah.
Big Gabi will score. And then also Declan Rice will score. And then Odegaard and Havertz.
Actually, mi naona Arteta akiprovide assist kwa hiyo game.
So that's 5-0 and above.
Unajua Arteta ata provide assist aje? Kuna game ingine amesha, I think it was against Wolves. Mpira inatoka nje, anapeana na inarushwa.
Anachukua anapatiana mbio. Jamaa anarusha anaenda anafunga.
Nadhani ita happen kwa sababu unajua sasa hii timu yetu ni mbaya. The only person that has not scored in our squad is the goalkeeper and Arteta.
And that's what we say in the next match, David Raya inafaa apewe penalty. Tukipata tu penalty, kuja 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 kwa spot.
Apewe. We need to start a movement.
And you see what Martin Odegaard does. So for example, if you get a penalty, Kai Havertz ashachukua ball.
Yeah.
So the goalkeeper knows Havertz is going to yeah.
To score. To beat to take the penalty.
Yeah, so he's going to take the penalty. So Havertz give the ball to Martin Odegaard. So goalkeeper sasa ako confused.
Ni nani?
So unaona Odegaard amepelekea Saka ball. So I think that is a tactic to make sure the goalkeeper doesn't plan, because utapata there are some goalkeepers who know, ah, this is Fabio Vieira anapikaga anapiga pale top bin.
Yeah. Doesn't know. Anapiganga juu.
So anajua tu ni kuenda hivi. So anaona amepea Saka. So kitambo afikirie Havertz ashachukua ball na ashafunga. So I think that is one of the tactic and I think it's working.
Yeah, very, very, it's really working, yeah.
Yeah, it's working magic. So tukipata penalty ni David Raya kuja
Kijana yetu mfupi, goalkeeper yetu mfupi, kwa sababu hey, lakini
mbio weka ndani because everyone has scored. So huyo tu ndo hajascore peke yake.
na tunataka a score kwa UCL, kitu ambayo timu zingine haziko.
So and then also we need the manager to score. So unajua manager ataskoria wapi? Wakati tunainua ile kikombe ya Champions League. Arteta atapigwa penalty pale moja. Na tunataka Onana akuwe hapo afungwe na Arteta pia.
Kuna mafans wameanza kuona tumeanza kuwa personal, sio kuwa personal.
Atengeneze record.
Unajua saa ingine ni furaha tu.
Ni furaha tu.
Tumekuwa tukilia bana for so long.
So the only fans that can relate this ni fans tu wa Man City. Because what they've been feeling, Liverpool can't relate because Liverpool, they don't have a young fans.
Yeah. Why?
So if you meet a young Liverpool fan, ni mwenye amekosa mwelekeo. Liverpool were great clubs back 30 years ago.
Back then, yeah, back then. Kama tu Man U.
Yeah. So 30 years ago, you don't expect a 22 years old boy to be a Liverpool fan. So unapata ma Liverpool fans ni wale watu wazee, watu wa 40 ndo wanajua Liverpool ilikuwa team fit.
40. Ilikuwa inabeba vitu za
So after 30, before 30 years, so ule mtu mwenye amezaliwa 30 years ago utapata amekuwa fan wa Arsenal, Man U, and then mtu mwenye amezaliwa maybe 20 years ago amekuwa fan wa Chelsea na Man City, because Chelsea and Man City, they don't have culture.
ama Chelsea. Man City. Ndo ameanza kuwin.
Before 2000 they were in the trenches.
Maneno imechemka, maneno imechemka, maneno imechemka. Hata wewe comment section, do you think Liverpool haina mafans? Watu wengi
Mafans wako lakini ni wazee.
wako?
Hata ukiangalia Anfield, so wale mafans wanakujanga Anfield, look at them, they are very old and the only people that make noise ni watoto wao.
Yeah.
So because the old men has recruited their sons and daughters to become Liverpool fans.
Thank you. We will ask our advocate if his father or his uncle is a Liverpool fan, kwa sababu tunajua mafans wenye wako Kenya ni wa Arsenal ama Man U kidogo.
And now in the event that you find a young Liverpool fan, ni fan mwenye alikuwa wa Arsenal na venye club ilianza kuyumba yumba akasema acha nihamie hapa juu ya club. Si advocate wetu si tunamjua.
Tunajua. Venye wa Man U wengine wanataka kufanya hivi karibuni.
Watafanya hivyo.
Si unajua Man U pia inaenda hapo.
So the Jupiter show nakwambia, Nyakwar Nyamucha the handsome boy, hama mapema.
Na Nyakwar Nyamuch.
Kuja hii kipande ingine ya red. Si, bora, si red ni red.
Red ni red.
London is red, Manchester is red. So just shift.
Ongelesha mafans wa Arsenal wasikie au wa Man U wasikie wivu.
So mafans wa Man U,
Ongelesha Arsenal, achana wa Man U.
so mi hata hii Man U sijui hata inaingia wapi. Ni venye hiyo kijana handsome Dante Nyakwar Nyamucha naona akiteseka sana. Mpaka anaamua kuimba gospel mbele ya kamera ba.
Inafaa arudi.
Ati nina siri gani uko nayo na Yesu?
Yeah, wana Ati ni Yesu.
Hii ni Manchester Red Devil. Devil inaingiliana wapi na siri na Yesu? Nyakwar.
So Arsenal fans
Kuja club kubwa. So Arsenal fans, thank you very much. Let's turn up. Arsenal fans in London, let's turn up. Let's turn up.
for that game.
Let's turn up in the stadium. Let's show the love to the fans. Let's show love to our let's show love to our players.
Maze tunawaudhi.
Let's support them. Let's support them from the first minute to the 90 plus 8 minute. And let me tell you, it's going to be a very big night in London.
Maze,
And the road to London starts
the road to Wembley. We are saying the road to Wembley, maze.
road to Wembley. And you know Wembley is our home.
Tukifika pale naye.
Tukifika Wembley bas, uliza Man City, uliza Chelsea na Manchester United wakati wa Welbeck.
And then just to remind our fans, maze. Just to remind our fans, maze, hata wewe hii season ikianza you didn't know that Arsenal itapita group stage. Tuelewane tu. Right now tuko pale group stage, tunataka tuingie kwa quarter finals because tunataka we want to welcome Porto, maze. This is the big game. This is the game that we are all waiting for kwa sababu hakuna game ingine yenye tunangojea. Brentford hiyo ni sure. Constant hiyo tunaenda kuwin. So Porto, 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 Porto. Tunawangojea sana. You did us bad. We didn't have any shot on target, but this is at Emirates. You wait and see what's going to happen, maze.
And then Ibra, I have a very unpopular opinion.
Yeah.
Najua hii itauma watu wengi.
Inafaa iwaume.
So, but now in the event that Mikel Arteta wins the Premier League and the Champions League, he's going to be a better manager than Klopp.
Yeah. Hey! Silence.
Bana, bana, kwani si Klopp amechukua Champions League na Premier League moja.
Huh? In case? Yeah.
So Arteta is winning them in the same season, double. This means he's a much better manager than
That one is a topic for discussion. Thank you, thank you, thank you. We are going to get a Liverpool fan on studio and we are going to put that as a topic for discussion that in the case that Arteta wins a double this season,
is going to be a better manager than Klopp.
done. In the case. Because we know that Jurgen Klopp, yeah, it's very possible.
It's possible. Yes.
Jurgen Klopp pia anaweza enda na hii Carabao peke yake hii season.
Aja. Kwani si mchezo?
Eh?
So atapatana kwanza pale Europa League, atapatana na Xabi Alonso amfunze.
Mambo
Amwambie mimi ni legend na kutuma home.
mapema.
Mapema.
And then apatane na Man City kwa Premier League.
Amnyoroshe.
Alafu tumalizane na alafu Man U for the first time watukazie.
Hiyo biashara
Thank you so much. Hatuna mengi. Do you think that Arsenal is going to proceed with Porto? Because we are inviting Porto on a Tuesday and we are going to hope that Arsenal is going to proceed.
It's not hope.
We are sure.
Mi nataka tu nijue ni mabao ngapi tunaenda kufunga wase. As guess for me, nenda nasema tu Porto mazee tutawapiga more than 4 goals, and I think Bukayo Saka is
So pale first half tunapiga bao 4, alafu tulete kina watoto wa train, kina Nwaneri, kuna mtoto mwingine hapa, kuna Walter, wakuje watoto wa train pia wasikie venye Champions League huwa ina feel.
Venye Klopp anafanyanga siku hizi. True.
Yeah.
Maze, you can also join our chats. Tuambie, do you think Arsenal is going to beat Porto with more than 5 goals? Ama zitakuwa tu tatu? Kwa sababu kupiga Porto is very constant. Constant ni K na K is for Arsenal kwa sababu K ni silent. Anyway, this is Big Sports Africa na tuko hapa Big Sports Studios. Maze Mesh, wase wanaweza kupata wapi mbio mbio maze?
So niko pale TikTok official mesh 7, nimevaa jezi ya JVC Retro, team kubwa.
Timu kubwa.
Find me on TikTok, follow me on TikTok. Let's talk about football.
Maze. You can also find us on all social media platforms at Big Sports Africa. You can also find us on any social media platforms. You can find us on Facebook, Instagram, X or Twitter. We are also on TikTok at Big Sports Africa. Go to YouTube on our next show alerts. Put the notification bell on. This is Big Sports Africa, still your number one online football channel in Africa right now.